Vijana na makundi ya kina mama ambao wanafanya kazi kwenye mfumo wa Taka Sifuri. Kipindi cha nyuma walikuwa wanatumika kama waokota taka ambao walikuwa hawatambuliki, lakini mfumo wa Taka Sifuri umeweza kuwatambua na kuwaleta pamoja na kuwaundia ushirika wa wakusanya taka. Sasa hii imekuwa ni fursa kwao, wameweza kujisimamia wenyewe na kuendesha wenyewe mfumo wa Taka Sifuri. Na kupitia huu ushirika kuna viongozi ambapo kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mhasibu.
Kabla ya ushirika tulikuwa ni waste picker wa kawaida katika mtaa Bonyokwa ambao tulikuwa tuna collect taka kupitia hali ya kawaida, kutokana na kulikuwa hakuna mfumo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuchukua taka na kuweka kwenye madampo au kuchukua madampo bubu au kuchukua taka na kwenda yani kuziuza na kuzisoti bila kuwa na vifaa kinga na vifaa nini. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2019 tulikutanishwa na Nipe Fagio ambao kimsingi walitukutanisha wote ambao tulikuwa tunakusanya taka na kuzitupa na kuzisoti mradi tujipatie kipato chetu cha kila siku, na wakatupa semina. Nakumbuka tulikuwa tuna semina mbili ambapo tulikuwa tunafanya. Kiukweli tulikuwa wengi waste picker ambao tulikuwa tunafanya shughuli, lakini tuli wachache ambao tulielewa elimu na kuingia kwenye mfumo ndo tulikuwepo na mpaka sasa hivi tupo. Kwa hiyo ilikuwa gurudumu limeanza hivyo kipindi ambacho tunaanza mfumo. Kwa hiyo baada ya kutupa elimu wakatufundisha nini namna ya utenganishaji, namna ya kuepukana na magonjwa ya mlipuko na elimu nzima kuhusiana na mazingira.
Ndipo sasa vijana wetu wakapata usajili tarehe 14 mwezi wa 3 2022. Tukaanza kuwasogeza ngazi ya jiji, wameanza kuelewa na wakawaamini sasa, wakaaminika sasa. Wa barua rasmi sasa ya kutambua na kuanza kufanya operation hata za tozo kwenye mtaa ilitoka tarehe 15 mwezi wa 9 2022.
Kimsingi tu baada ya kupewa elimu kwamba tukikaa kwenye kikundi kuna faida zake ni hizi, na sisi ikatuingia akilini kwamba kumbe tukiwa katika ushirika kuna faida 1, 2, 3. Kwa hiyo na sisi ikatuingia akilini kusema kwamba inabidi tukae kwenye kikundi tuone kweli kuna faida hizo, na ndio kweli tukakaa kwenye kikundi na sasa hivi tunaona faida zake.
You also have a lot of employment that comes from zero waste implementation. So one cooperative to serve one neighborhood, either in Dar es Salaam or Arusha or Zanzibar or wherever else in the country, will usually employ between 25 and 35 people. So you're talking about 25 to 35 people in one neighborhood that didn't have access to income prior and then start to have access to income with zero waste implementation. So that's an economic benefit for everybody.
Faida ambazo zimeleta kwanza ni tuseme ni ajira, na hiyo inatokana ni kwamba ni ajira ya kudumu ambayo inamfanya mtu ambapo akijua kwamba akilala anajua anamkia wapi katika kazi. Sio ajira ya zamanati, ni ajira ya kudumu ambayo inafanya hivyo. Na faida nyingine zilizowapa wanaoshirika ni kwamba elimu ya utambuzi au elimu darasa, kwa sababu hapa tuna kilimo, tuna utengenezaji wa mbolea, tuna utengenezaji wa wadudu. Yote hivyo ni faida ambavyo kimsingi mwanzoni walikuwa hawana kujua kwamba tunatengenezaje hivi vitu, na ni vitu vingi sana ambavyo vinaweza ushirika kuwapatia.
Pia tulipofika hapa tumepata pia elimu ya mazingira, jinsi ya kuishi mazingira, kuweka usafi. Kwa hiyo pia kwetu sisi ni faida kwamba unajua mazingira uweke vizuri, kwamba kumbe zile ozo una uwezo hata nyumbani kwako ukatengeneza kizimba, kile chakula kimebaki unatengeneza, unakuja unatoa mbolea, unaweka mboga mboga nyumbani au unaweka kwenye maua. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tumejifunza kwamba kumbe hivi viatu soli hii ukifanya hivi kumbe inawezekana ikaenda ikauza. Au machupa watu kwa mtu unakunywa unatupa. Unakunywa, lakini sasa hivi unakuta hata sisi wanaushirika wengine baadhi kwenye kwao huko wametengeneza maneti, mtu akipita anaokota naye ameongeza tena kipato kingine juu ya hiki ambacho tunakipata hapa katika ushirika.
Baada ya kuja huu mfumo wa Taka Sifuri umeletwa na Nipe Fagio. Kwa hiyo umesababisha kwanza sisi tupande thamani kwenye jamii inayotuzunguka, Kwa hiyo jamii imetupa thamani kulingana na tunachokifanya. Sisi tulichokuwa tunafanya ni kitu kimoja, tulikuwa tunachukua taka tunatupa. Kwa hiyo watu walikuwa wanatuchukulia simple, lakini sasa hivi ukiona kuna thamani tunaongeza kwenye kituo, maanake tunapata pesa na tunaifanya tukiwa, zamani tulikuwa wachafu wachafu, sasa tunakuwa wasafi. Ukija kwenye kituo kisafi, tukienda kwenye mazingira ya kazi masafi, sisi wenyewe tunakuwa wasafi. Kwa hiyo jamii mara nyingi inakuchukulia wewe jinsi unavyojiweka. Sisi tulivyokuwa tunajiweka mwanzo ni tofauti na sasa ambapo tupo kwenye ushirika. Tuko vizuri, tuko smart, tuna vitambulisho vyetu ambavyo tunaenda navyo kazini, tuna uongozi wetu, tunasimamiwa, tunashirikiana vizuri na serikali ya mtaa na serikali kwa ujumla. Serikali ilikuwa itutambui, kwa sasa inatutambua na serikali inatupa support. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa na ni faida kubwa kwetu.
Nafasi yangu kama uongozi naitumia vizuri kama kuwahamasisha wenzangu kuhusu mfumo wetu, na kila siku huwa tunakumbushana kwamba tunavyoenda mtaani tuendelee kuwapa wananchi au jamii elimu endelevu, na pia huwa nawahamasisha sana kutumia vifaa kinga.
Elimu iliyokuwa inatolewa na mfumo wa Taka Sifuri ndio moja katika vitu ambavyo vimenishawishi mimi kujiunga na mfumo wa Taka Sifuri, kwa sababu zilikuwa zinaelezea faida zinazopatikana na mfumo wa Taka Sifuri, yaani mfumo wa utenganishaji wa taka, mfumo wa kutunza mazingira, usafi wa kila siku.
Kwa mfano kila kaya wana ndoo. Kwa hiyo utakuta takataka wanaivuna huko kwenye kaya yao, wanaweka hapo hapo mlangoni kwao. Kila kaya, kwa mfano kama kuna kaya 10, kuna ndoo 10 kila mlango. Kila mlango na ndoo moja moja. Kwa hiyo inakuta kaya 10 na ndoo 10. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na ndoo yake kuweka takataka yake. Na wameelimika na ndivyo wanavyofanya watu.
Wenzetu walioko ngazi ya mitaa kwanza ndo wasimamizi wakuu wa usafi katika eneo lile. Kwa hiyo naye anataka eneo lake liwe safi. Kwa hiyo jukumu lake la kwanza ni hilo. Whatever tumempeleka wakala au tumempeleka kikundi fulani kinafanya kazi eneo fulani, wao ndo wasimamizi. Na wao wanahakikisha kwamba kundi kile kinatakiwa kifanikiwe katika ile majukumu ambayo yanatakiwa kufanyika pale. Na kwa hiyo wao utakuta ndo wasimamizi wakubwa, afu then sisi tunakuja tunaingia kule ndani. Kwa hiyo ushiriki wetu na sekta binafsi au sekta tumeona ni mkubwa, kwa sababu halmashauri kama halmashauri kusema ita operate kazi ya uzoaji, usafirishaji pamoja na kufanya mfumo wenyewe, yani inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu kwanza watu, lakini swala la capacity nayo inahitajika sana pale. Lakini bado ikiengage kwenye community kama ilivyo sasa, yani unaona effect yake nini, na unaona kwamba sustainability ya hii kitu ipo.
Sisi kazi yetu kubwa ni kazi ya kuzuia taka hizi zisiende kwenye hayo madampo. Ndio kazi tunayofanya.
Kwanza tuna majukumu mazito sana, kwa sababu hakuna kitu tunachokifanya sisi ni kitu muhimu sana kama kusafisha mazingira. Ni kitu bora zaidi kwa binadamu yoyote kutokana na mzunguko ambao tunaishi nao sasa hivi. Mazingira yakiwa machafu, huwezi kuwa na afya nzuri. Watoto wanatembea tembea, kuna mazingira mengi tu ambayo hayatarishi. Kwa hivyo sisi tunapita tunakusanya mazingira, maskrepa, maplastiki, chupa nini, tunaweka jiji linakuwa safi.
Kitu ambacho ningeweza kuwashauri wakandarasi wenzetu kusoma mfumo wenyewe, lakini namna gani tutaweza kupunguza takataka kwa kuhakikisha kwamba takataka ambazo tutazisafirisha kwenda dampo ziwe ni zile tu ambazo hazihitajiki kwenye matumizi yetu. Kuna rasilimali nyingi sana ambazo tunazipeleka dampo. Kwa hiyo tuhakikishe katika mifumo yetu tunatenga maeneo kwa ajili hata ya kutenganisha na kuhakikisha kwamba tunafanya rejeleshi takataka kabla hatujazipeleka kwenye madampo yetu. Lakini pia tutoe elimu kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba wale wananchi kuanzia pale kwenye ngazi ya chini kabisa wanatenganisha hizo takataka kwa kuhakikisha kwamba takataka za plastiki zinakaa kwenye eneo lake, takataka za vyakula zinakaa eneo lake, takataka za chuma zinakaa eneo lake, ili sasa iwe rahisi katika kuhakikisha kwamba hatutumii muda mwingi kwenye kuzoa takataka na pia hatutumii muda mwingi kwenye kusoti hizo takataka, kuhakikisha takataka gani inakaa sehemu zingine. Kama tutaweza kuimplement vizuri, maana yake tutapunguza gharama, kwa sababu gharama kubwa ipo kwenye kusafirisha hizo takataka kwa kutumia magari, ukizingatia umbali wa dampo mpaka Pugu Kinyamwezi, ukianzia mjini kati hapa ni kama kilomita 30 kwenda. Kwa hiyo gharama ya mafuta, tunajua mafuta yamepanda gharama sana, vipuli, magari yenyewe. Kwa hiyo tukitekeleza vizuri tutapunguza gharama kubwa karibuni takriban kwa 50%.